Ambayo imepewa jina la Kambi ya Madaktari Bingwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kambi ambayo kama alivyosema mganga mfawidhi, ni kambi ambayo inahusisha hospitali za kanda. Ndio maana kuna timu kutoka Katavi, kutoka Tabora, kutoka Sumbawanga ambao wamejumuika nasi na sisi hospitali yetu tukapata bahati ya kuchaguliwa. Kambi hizi zinafanyika nchi nzima. Zipo hospitali ambazo wameshafanya. Wiki iliyopita ilifanyika mkoa wa Morogoro kwa upande wa kanda ya kati, mkoa wa Geita kwa upande wa kanda ya Ziwa, na hivi wiki hii ni sisi kanda ya Magharibi, pia kanda ya Pwani ambayo itafanyika hospitali ya Lindi pamoja na kule Songea kwa upande wa Kusini. Ndugu mgeni rasmi, kambi hii itakuwepo hapa kwa siku 5 kuanzia siku ya leo mpaka siku ya Ijumaa, na tunatarajia kambi hii itahusisha kada zisizopungua 17. Kambi hii imekuwa tofauti kidogo na kambi zilizopita ambazo zilikuwa zikiandaliwa na hospitali, kwa sababu hospitali tuna utaratibu wetu wa kufanya kambi mbalimbali kila robo ya mwaka. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mwaka huu, kwa juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na serikali, tumeona ni vema basi kuongeza nguvu, kuzipa nguvu hizi kambi ambazo zinafanyika hospitali za ndani. Kwa hiyo kwa kambi yetu wiki hii tutakuwa na kada 17, tutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa mkojo, tutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya upasuaji kwa ujumla, madaktari bingwa wa upasuaji wa koo, masikio na pua, madaktari bingwa wa magonjwa ya mifupa, madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi, madaktari bingwa wabobezi wa moyo, kwa maana ya kwamba madaktari kutoka Jakaya Kikwete. Tunaye daktari wa moyo wa watoto, lakini pia tunaye daktari wa moyo wa watu wazima. Pia tutakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, kwa maana ya kwamba kisukari, madonda ya tumbo na magonjwa mengine. Lakini pia tutakuwa na madaktari bingwa wa saratani. Tumeona mtaalamu kutoka Ocean Road. Kwa mara ya kwanza tunaweza kupata mtaalamu wa magonjwa ya saratani. Kwa hiyo wagonjwa wote wenye saratani pia wataweza kupata huduma. Tunao pia madaktari bingwa wabobezi wa kinywa na meno, madaktari bingwa wabobezi wa macho, madaktari bingwa wabobezi wa magonjwa ya ngozi, magonjwa ya usikivu kwa wale watoto au wagonjwa ambao wana shida ya kusikia. Tunaye daktari mtaalamu mbobezi kutoka Bugando, madaktari bingwa wa magonjwa ya dharura, madaktari bingwa wa magonjwa ya usingizi kwa maana ya kwamba wale wanahitaji kufanyiwa huduma za operation. Lakini pia kwa mara ya kwanza tumeweza kupata daktari bingwa wa magonjwa ya akili kutoka Bugando. Kwa hiyo wale ambao tuna wagonjwa ambao wamepoteza kumbukumbu, magonjwa ya akili sio kuchanganyikiwa peke yake. Wale wenye msongo wa mawazo, wale ambao wamepoteza kumbukumbu, basi tunawaalika, tunaye bingwa hapa, wataweza kupata huduma. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi kwamba sisi kama hospitali tumejipanga, huduma zitapatikana kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, na tuna imani kwamba tutaweza kuwahudumia wananchi wengi.
Lakini ningependa kuchukua nafasi hii kutoa shukrani. Kwanza natoa shukrani za dhati kwa madaktari bingwa waliokubali kuungana na sisi. Natoa shukrani za dhati kwa uvumilivu wa wagonjwa waliokuja kupata huduma. Natoa shukrani za dhati kwa uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa kwa ulezi, malezi bora ya hospitali yetu. Lakini mwisho natoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongozwa na mama yetu Samia Suluhu. Tumeshuhudia maboresho makubwa sana ya afya katika miaka hivi karibuni. Hata sisi wote hapa ni mashahidi. Maweni hii ya leo haikuwa hivi miaka mitatu iliyopita. Na leo hii nafasi kwa Wanakigoma kuweza kuwapata wale mabingwa ambao walikuwa wamepanga kusafiri kwenda kuwaona Muhimbili au Ocean Road kwa ajili ya matatizo ya saratani au kwenda Jakaya Kikwete kwa ajili ya matatizo ya moyo. Sasa wote wako hapa. Kwa hiyo hizi huduma tutaendelea kuboresha afya. Kabla sijamaliza na kukaribisha, ningependa kuwakaribisha viongozi wenzangu wa kutoka hospitali wengine za kanda ya Magharibi ambao ni Katavi pamoja na Sumbawanga waliopo hapa kwa ajili ya neno la salamu na shukrani.
Sana madaktari bingwa ambao wamejitokeza kuja kutoa huduma hapa Kigoma kutoka sehemu mbalimbali za kanda yetu ya Magharibi. Mimi natokea mkoa wa Katavi, tumeambatana na mabingwa wenzetu kutoka Katavi kuja kuwapa huduma za kibingwa katika hospitali hii ya Maweni. Kwa sababu tu ya muda, nimshukuru mkuu wa wilaya kwa kuweza kuja kutufungulia, na niwashukuru wote mliokuja kupata huduma hapa.
Ni kwamba tunataka kutoa huduma iliyo bora ili kila Mtanzania aliye na shida ya kiafya iweze kutatuliwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue fursa hii kwanza kuwaletea salamu za Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Kigoma, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Mheshimiwa Tobias Andengenye. Madaktari bingwa wetu wa mkoa nawakaribisha sana Kigoma. Karibuni sana sana, na mjisikie mko kama mlivyo huko makwenu kwenye hospitali zenu. Mjue Kigoma tuko salama, tumejipanga vizuri kupitia RMO, lakini mganga mfawidhi, kama mnavyoona chakula cha madaktari ni wagonjwa. Angalia wagonjwa walioko hapa, maanake tumejipanga vizuri. Kwa hiyo yale maradhi ambayo mnaonyesha mfano sasa wapo, kwa maana wateja wenu wako wa kutosha, kama ambavyo hapa yamesomwa maeneo ambayo wenzetu wamepata changamoto ya kiafya. Na Mungu wa mbinguni ambariki rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na Mungu aibariki, aubariki mkoa wetu, awabariki wana Kigoma, awabariki madaktari waliokuja hapa. Nitamke rasmi sasa, kwa kweli madaktari bingwa hawa ambao wako chini ya Dr. Samia, na kwa namna ya pekee walipofundishwa, wamesomeshwa na leo wameletwa huku kwa ushirikiano wa Dr. Binagi na timu yake. Sasa niseme magonjwa haya pamoja na kwamba tumetangaza, mje wananchi wangu, nitamke kwamba nimefungua, nimezindua rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, ili sasa huduma hii iendelee leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana.